Bidhaa hizi zinateketezwa katika dampo la halmashauri ya jiji la Mbeya. Shirika la Viwango Tanzania TBS Kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa na vituo vya forodha limefanya ukaguzi katika mikoa ya Mbeya, Songwe, Njombe na Iringa na kuziondoa sokoni. Meneja wa TBS Kanda ya Nyanda za Juu Kusini Abel Mwakasonda anawataka wafanyabiashara kufuata taratibu na kanuni ili kuepuka kupata hasara.
Tumezikusanya na kutoa elimu kwa wafanyabiashara na wazalishaji wote kuzingatia masuala ya viwango kwa bidhaa ambazo wanazifanyia biashara ili wasipate hasara mwisho wa siku. Kwa hiyo hapa tunateketeza bidhaa ambazo ni zaidi ya tani 7 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 43. Hii ni hela nyingi sana ambayo hawa wafanyabiashara wangezingatia taratibu ambazo wanaelekezwa na Shirika la Viwango Tanzania, isingewapata hasara hii.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Mbeya John Mboya, ambaye ni afisa tarafa wa tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, anawataka wafanyabiashara kuuza bidhaa zinazofaa kwa mlaji. Wakati huo, afisa mwandamizi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira Milton Mponda anasema uteketezaji huo ndio unaohitajika.
Wafanyabiashara wote ambao wanauza bidhaa mbalimbali madukani wahakikishe bidhaa wanazoziuza ziweze kuwa na TBS. Wazalishaji vile vile nao wana wajibu wanapozalisha bidhaa zao basi wazingatie zile kanuni na viwango ambavyo vinahitajika katika bidhaa zao ili zinapoingia sokoni basi ziweze kuwafaa na zisiwe na madhara kwa wananchi.
Ni shughuli sahihi kwa sababu ndicho tunachotaka sio tu mazingira. Hizi ni bidhaa ambazo zimepita muda wake, kwa hiyo ni sharti zisirudi kwa walaji.
Hizi ni bidhaa za vipodozi na vyakula ambavyo aidha haviruhusiwi kuingizwa nchini kinyemela ama zile ambazo zimeisha muda wake. Bidhaa hizi zinadaiwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 43 ambapo Shirika la Viwango Tanzania TBS linaviteketeza hii leo. Kutoka katika dambo hili la halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.